I know they are very, very embarrassing. So there was this time I was chased out of school with my headmaster. And my auntie went to the headmaster. She even offered to have sex with the headmaster.
Ah, ah, ah.
Auntie, do you remember that?
Hapana.
Ay, si useme tu.
Ah, ah. Hata kama ulifukuzwa, si ulikuwa unafukuzwa na unarudi nyumbani? Yule headmaster mwenyewe alikuwa amezeeka, amecharara, niende naye wapi?
Ay, hapana.
Ah, ah.
Hey yo guys, what's up? How are you doing? So guys, welcome back to my YouTube channel. Our YouTube channel. It's the Kotienos family here, and my name is Diana, and today I'm back again with another video. So I heard that my auntie is coming over for a visit, and so I thought of this prank that has been trending for a while on TikTok and what have you, and it's about scholarship. So there's this like minister or maybe a president of a certain place who wants people to interview with their most inspiration, motivation, and their heroes who have played a very important role in their life during their childhood. A parent, who could go to the extreme measure just to see her kids surviving. So I'm going to talk to my aunt when she gets here that I want to have this interview with her because she's the best candidate for me. And I want her to agree with everything that I will be asking. Each and every question that I will ask, I want her to agree with it, because our winning depends on the questions that I will be asking her, whether it's true or not. But I want her to say that everything that I say is true. And so guys, let's see how it goes. I hope that after she found out that it's a prank, she will not kill me after agreeing with every question that I'll be asking. Guys, make sure you subscribe, make sure you comment, like, share, and also don't forget to press on the notification bell so that when we have a new video, you'll be the first person to be notified. So guys, stay tuned, watch until the end, and let's wait until the time she'll come back. Ciao. Hey guys, welcome back. So my name is Diana, and Mr. President, I really appreciate you so much for giving me this opportunity to better my life and my community and everybody that is around me. So I want to introduce my auntie. I will let her to introduce herself to you guys. She has played a very, very big role during my childhood, and I will let you get to know her first before we start this scholarship interview. So auntie, please introduce yourself to the people and to the Mr. President himself.
Okay. Thank you very much, Mr.
What take this?
President.
Yes.
Mimi ni auntie yake Diana, naitwa Wori. Karibu.
So Mr. President, I don't know where to start this from, but because the interview was about the most beautiful woman who had played a very big role in my life and how she went through fire and through hell just to see us in school and just to see us eating and living just like any other kid out there. She really tried for us so much, and it was not easy. Sometimes when I think about these things, I even want to weep. Sometimes it's not easy. But when a woman loves her children so much, she can go even to the ends of the world to see her children safe and sound and not lacking anything at all. So we will start now. My auntie has gone through a lot. There are some things she did in the past. There are so many questions that I have for you today, and these questions will determine whether I win this scholarship or not, because you played a very, very big role in my life, I remember.
Yes.
There are so many, you went like you I remember you went, you could even go through the end of the world just to see us in school and for us to even have something to eat. You'd do a lot of things. Some things are very, very nasty. And so today we want to go through those things that you went through. My first memory as a child, I remember there was this day I got in trouble with a man, and the man was so angry. You know, as a child, I was very, very, I looked like a grown-up lady. So I was very, very fertile, and you know. So I remember there was this man who was really, really angry with me. And he started to beat me. Do you remember those days?
Yes, I remember.
Yes. And this guy started beating me up, and I can't even remember what I did. And then you came in and you found me being beaten up. And then, do you remember what you did?
No, it's a long time ago. I can't remember.
Okay. Don't you remember when you took sand on your hands and then you threw it on the man's face? So the sand went in his eyes and in his mouth, and he could not even see anymore. And then when he was going to clean his eyes, in that moment of cleaning his eyes, trying to see, then I escaped. Do you remember how you helped me out in that situation?
Yes, I remember. I remember.
Yeah. So my auntie has done a lot of things, auntie. So auntie, we just need to look at the, you know, this is a very important interview, and we have to look in the camera. So my auntie helped me on that day. And so one day he was away again at work, and because he was my role model, she was my role model, sorry. And there was this old man, he was into me, and he was trying kind of, you know, I'm a child because I was only 13 years old. So the man was really into me and he wanted me. He didn't even care whether I was a child. And then, you know, I was so abusive to this man. I told this man, how can you seduce me? I'm a child and you want me. You are almost, there's this, I'm sorry to say this, former Mr. President Moi. I told him, wewe ni rika ya Moi, wewe ni mzee kama Moi. How can you come and try to pick a child, to get like to get involved with a child like me? And the man got angry because I called him an old man, like former Mr. President or Moi. So the man was so angry. The man got hold of me like this. Do you remember? Oh, you are not there, but you heard the story, right?
I was not there. Yeah.
And this guy, he got hold of me like this, and he just started, he was about to beat me up. Then the minute I got an opportunity, I took some sand, just the way you taught me, you know, just the way you taught me.
Sijakufundisha. Sikukufundisha na sikukwambia. Ile ilikuwa tu ni jinsi ya kujitetea. Kwa hivyo usiseme nimekufundisha.
But auntie, si wewe ndio ulikuwa unanifundisha, wewe ndio ulikuwa role model.
Sijakwambia role model ni nini kwanza. Sijakwambia ufanye hiyo kitu umefanya ni mbaya.
Sasa but auntie, lakini unakumbuka cause nilichukua mchanga nikamwagia, lakini unakumbuka? Unakumbuka hiyo?
Ninakumbuka.
Eh.
Lakini sikukwambia ufanye.
Na huku niambia nifanye. But sasa si unajua wewe ulikuwa ni kama role model wangu, and whatever you do, I copied.
Sikukwambia ufanye.
You know that. So auntie, maybe she's just embarrassed, you know, maybe she's getting embarrassed. But auntie, you have to agree with these things that we are going to say here. I know they are very, very embarrassing. So there was this time I was chased out of school with my headmaster. And my auntie went to the headmaster. She even offered to have sex with the headmaster. Auntie, do you remember that?
Hapana.
Ai, auntie, si useme tu hizi vitu.
Hata kama ulifukuzwa. Si ulikuwa unafukuzwa na unarudi nyumbani. Yule headmaster mwenyewe alikuwa amezeeka, amecharara, nenda naye wapi?
Ai. Hapana, si useme tu kweli. Wacha kudanganya mbele ya kamera.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, nenda mbinguni.
Najua umeokoka kidogo, kamera imetana bit.
Wewe.
Auntie, una nini? Usichome hii interview.
Hapana, ndio maana wamama watoto ni wa siku hizi, nyinyi hamna adabu. Hamtuheshimu sisi watu wazima hata kidogo.
Hamna adabu kabisa.
Auntie,
Heshima hamuna hata kidogo.
sio hivyo, sio hivyo. Hii has nothing, yeah, it has nothing to do with other people. This is just between me and you.
Nimeona.
It is just between me and you. So guys, my auntie was even selling drugs during the night time.
Nimeona wamama.
Yeah.
Jamani.
Alikuwa anauza drugs. She was selling drugs.
Huyu sijauza.
Do you remember selling drugs?
Sijauza. Wewe wataka kuniseti na mapolisi wewe? Hawa akija kuniuliza drugs nitasema nazitoa wapi? Mwana nafanya adabu.
Please, ona unaharibu hii video. Sema tu ukweli.
Naharibu. Hakuna cha kuharibu video. Polisi akija hapa akiniambia nionyesha wewe wenye kuuza madrug nitatoa wapi?
Lakini si ulikuwa unauza?
Nimekuambia nimeokoka. Nauza dawa Panadol eh. Panadol ni dawa unaweza uza. Indocid unaweza uza.
Okay, guys, my auntie, I'm sorry, this is so embarrassing to her. She will not agree to it right now because it's embarrassing. And let me recall your memory again. Do you remember those days when you used to go out during the night time and you'd come back in the morning and you are very, very drunk? Do you remember what you used to do during that night when you were out? Just for us, just...
Out.
Kwa hivyo ulikuwaga uendi outing?
Mimi nilikuwa nikienda out naenda kanisani.
Kwa hivyo hukuwahi kuenda hata outing?
Outing ya kukesha. Hiyo ndio ile out ilikuwa nikienda narudi asubuhi.
Hey, auntie, mbona unakuwa mrongo?
Na ni kweli.
Aki, si useme tu ukweli. So my auntie was going out during the night time and she would come back in the morning. Ametubebea ma chocolates, maziwa, peanut butter, mkati, like
Sikiza, mimi nimeokoka. Na niliokoka tokea kitambo.
auntie, si umeokoka tu juzi juzi, lakini si useme umeokoka tu juzi.
Tokea kitambo nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeokoka. Hizo vitu mi sielewi kabisa, hata sijui. Nyinyi mnatafuta pesa kwa njia gani? Hivi ndio vile mnavyotafuta pesa?
Tutafuti pesa hapa ilikuwa ni hapa, ukikataa hivyo sita win hii scholarship.
Kututia mashakani wazazi. Siwezi tikia.
Because unapata you've gone through a lot for us and then you are denying it right now and it's not right for you to deny in front of the camera.
Sawa, kuteseka.
At least ukubali tu ndio hata waone wenye wametupatia hii opportunity waone kweli umetutesekea, unaona?
Tumeteseka. Jamani, kuteseka kweli tumeteseka. Unakumbuka mimi nikifulia watu, nikienda kipasulia watu kuni. Sasa hii out ni ya wapi? Hii out nilikuwa naenda kesha.
Si outing ulikuwa unaenda usiku. Ulikuwa unafanya umalaya lakini. Ulikuwa unafanya umalaya.
Mimi umalaya nafanya kusikia na watu.
Ambapo wewe hujawahi kufanya umalaya hata siku moja.
Hata sijawahi.
Hey, auntie.
Sijawahi.
Okay, so I think she's just denying everything, but the truth of the matter is that she's really denying it.
Mimi hata nimekasirika.
Au usikasirike.
Mimi nakasirika naenda sababu sasa mtoto naona anakosa adabu. Wewe wajua mimi ni mama. Tena ni anti yako mkubwa. Heshima. Ukiuliza tena swali lingine ambalo halieleweki, na kanyaga naenda.
Usiende auntie. Unajua hii scholarship nikipata wewe pia ndio utafurahia pia as much as me. Si unaelewa tu lakini.
Hey, lakini tufurahie kwa haki.
Ndio hii haki sasa tunajaribu kusema.
Haki ya wapi hii? Haki ya nani na haki ya wapi?
Ni sasa guys, there are so many, many dirty, dirty linen, like very, very dirty linen that my auntie went through for us. Like hata najua tu hata nikimwambia hata kubaliana nazo, but even you guys, I know that I cannot just come here and put her through this interview knowing that it's not true. Like, guys, you have to pick me because my auntie has really, really struggled for me. She even, do you remember that guy you ulidunga na kisu? Kuna msee huyu auntie yangu alidunga dunga na kisu.
Mwanangu, mbona kanifanya hivi mwenzio?
Mbona
Wantia shidani mjukuu wangu, sijui nikuiteje. Hapana, mimi hata sijui kupigana. Huyu mtoto ataniua, atanipa pressure. Muona jasho yapanda sababu hayo maswali.
But ulimdunga dunga na kisu karibu hata apoteze, aliamkia kwa mochari huyu msee.
Sijamdunga na kisu. Ah.
'Cause auntie like alikaribu amuue.
Mimi nimekwambia ukiniuliza tena swali ambalo hilo swali lako mwanangu halina mikono wala miguu.
Juu alikuwa anatu abuse, he was abusive to us.
Niulize kitu inaeleweka. Mbona uniulizi?
Auntie, wacha kukataa jamani.
Mbona uniulizi?
Si ndio nakwambia unakumbuka.
Ah, sikumbuki hiyo.
Mimi sinakumbuka. Mimi sinakumbuka.
Wewe bwana wewe wantia shidani wewe. Mwanangu antia shidani.
So naona auntie ako embarrassed and she's denying everything, guys. So auntie, please, we want to win this scholarship. Please try and remember. Try and just remember, 'cause haiwezi kuwa kila kitu yenye nasema hapa ni si ukweli.
Sasa hizo vitu unazosema ni zile kubwa kubwa ambazo hata hazieleweki hata zatishia.
Na mbona mimi nikikumbuka nashikwa na machungu kabisa?
Si ningeua mimi, si ningekuwa niko polisi.
Mimi nikikumbuka vitu zenye ume go through because of us, nasikia machungu.
Eh? Ni sawa kuenda nimeenda, lakini si kuua. Ungesema eh?
Sijasema umeua, nimesema karibu umuue mtoto wa watu aliamkia mochari juu uli try ku defend because he was abusive to us.
Ai, jamani. He, ha, makubwa.
Sasa umekubali.
Makubwa. Ah, sijakubali, ndio maana nasema hayo ni makubwa, madogo yana nafuu.
So unaharibu interview yangu auntie, unaiharibu kabisa 'cause unakataa kila kitu.
Ah, jamani.
Najua ni I know it's embarrassing for you.
Watoto wa siku hizi.
I know it is embarrassing for you and
Watoto wa siku hizi, watoto wetu. Ai, Mungu awasaidie. Hii ndio inaitwa jiji dijitali. Shakuwa tabu.
kwa hivyo hakuna kitu ya ukweli hata moja.
Shakuwa tabu. Hebu uliza nyingine.
Na venye ulijaribu kuingilia na okay, ile child trafficking yenye uliingililia.
Ai.
She even did child trafficking, my auntie.
Jamaa. Jamaa, nani mtoto wa nani huyo niliyemwiba mimi? Si ningekuwa nishauawa. Eh? Kama nikuiba watoto mimi ningekuwa nishauawa, hata singekuwa hai.
Lakini si ulikuwa unafanya juu yetu auntie.
Ai! Ah ah. Ungesema nyingine.
Ingine ni gani? Na kama nasema yoyote unakataa.
Ai. Afadhali ungesema ile siku tulikosa chakula tulienda kuomba kwa mtu fulani, nikatolewa na gongo, inaeleweka sababu ilikuwa tumewachosha. Eh? Hiyo inaeleweka.
Hiyo si pia ilikuwa tu lakini nataka hii is the most embarrassing moment of
Ah, hiyo. Sasa unasikia vile unazozida. The embarrassing. Sasa nani atakubali? Ah.
ambapo ni ukweli auntie.
Ah.
So auntie, lakini si unajua mimi na wewe tumetoka mbali na we've been through a lot of things.
Ni kweli.
Yeah. So if I say right now that this is a prank,
Ha?
if I tell you right now this is a prank, utakubali?
Ndo kusemaje anti yako hakusoma? Prank ni nini? Shakuacha. Prank ndio nini?
Prank ni most like to see, unamprovoke kabisa ndio uone reaction yake. So I was provoking you to see your reaction. So do you believe that this is not true and there is no any scholarship after all?
Ha? Kazi yote hii yote umenifanyisha hapo unaniambia nini? Ah.
Hii ni prank auntie. Najua huwezi kufanya au kufanya hizo vitu zote. Yeah.
Kwa hivyo hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Ah. Hebu sema niende zangu.
So guys, thank you so much for watching. Yeah, so actually let her drink water first because she was very, very intense. I can see she was sweating here. And alikuwa intense, angekubali hizo vitu because none of them are true. Yeah, she's a born again lady waiting for the rapture, and she would not, she went through a lot during our childhood, but not to the point of child trafficking and drugs and prostitution. Yeah, she's a hardworking lady. Yeah. So
Mimi siseme nimekuja.